Urais inasaidia, lakini sisi watu ambao ni jamii kubwa katika taifa la Kenya, wakati masuala muhimu ya siasa inapangwa, sisi tunawekwa among the others. Jamii kubwa kama Wakikuyu, Wakalenjin, Wajaluo, Wakamba wanakaa, alafu wanasema kila mtu aenda ajitafutie kura kule kwa Waluhya. Waikuja hapa Wamaragoli wameenda pande hii, Wanyore wameenda pande hii, Watiriki wameenda pande hii, Wabukusu wameenda huko, Wasamia wameenda pande hii, Wanyala, Wakabrashi wameenda huku, Watachoni sio wameenda wapi? Tunagawanya gawanya namna hiyo, na sisi ni watu wa jamii moja, watu wa baba moja, baba ndio kuluya lulala. Tusikubali tena watu wetu tugawanywe kwa misingi ya kikabila, ili wakati masuala ya jamii, masuala ya taifa la Kenya yanajadiliwa, lazima watu waseme kwamba kuna kule magharibi watu wako united, wako very powerful, wako very strong, kwamba masuala haiwezi kuwa complete kabla jamii ya magharibi imeulizwa. Sisi kama jamii namba mbili tuko tena na jukumu kubwa sana katika taifa hili la Kenya. Watu wanasema labda tunaongea ukabila. Hatuongei ukabila, tunaongea ukweli. Haiwezi kuwa kwamba kiti kikubwa ya taifa la Kenya ambayo ni urais inatoka kwa jamii ya Mkikuyu inaenda ya Mkalenjin, kutoka Mkalenjin inaenda kwa Mkikuyu, inarudi kwa Mkalenjin. Hiyo mambo sisi tumesema kama Waluhya, Mwenyezi Mungu ametupatia fursa kubwa kuvunja hiyo laana. Tuchukue nafasi hii, tufunge, tupate nafasi hiyo, tupate hiyo fursa, tuondoe hiyo laana, ili Mkenya yoyote, mtoto Mkenya akizaliwa ajue kwamba katika taifa la Kenya kuna nafasi ya kuwa rais wa Kenya. Sio lazima kuwe Mkalenjin ama kuwe wa Kikuyu. Saa hizi watu wetu wanaamini kuwa rais, first qualification lazima kuwe Mkikuyu ama kuwe Mkalenjin. Tunataka kuvunja hiyo ili hata mtoto Msomali, hata Mpokot, hata Mbajuni, hata Munani, hata Mturukana akizaliwa ajue kwamba ako nafasi ya kusimama apigiwe kura na aongoze taifa la Kenya. Na mimi najua tukipewa nafasi hii, mambo ambayo Wakenya wanalia kwamba development haiko balanced. Saa hizi ukienda mahali kuna barabara mzuri, ukichunguza vizuri washawahi kuwa na president. Ukienda mahali wako na maji, ukiangalia walikuwa na president. Ukienda kwenye vikosi vya polisi, ukiangalia jamii gani ambayo iko na watu wengi, unaona walikuwa na rais. Sisi hatutaki urais ili tunyanyase watu wengine. Tunataka urais ili tu balance kazi ya taifa la Kenya, ili kila